MCL Digital.
Wanatusaidiaje serikali? Hatufaidiki na magari yetu wala na kitu chochote. Kodi inakutegemea. Unapolaza gari, kodi unapolala unalipa, unapolaza gari unalipa, parking unalipa. Yani parking sasa hivi imekuwa kama chumba cha biashara. Umeona? Gharama zinakuwa ni kubwa za uendeshaji. Gari moja ina stika zaidi ya 7 au 6. Tunanufaika na nini? Maana serikali sasa hivi wameshaona pa kupatia hela ni kwenye magari. Wakiamka ni kwenye gari, wakiamka wanaanza kwenye gari. Tunanufaika nini? At least hizi taa parking zingepungua gharama. Gari unakuta ina siku 2 na siku 3 haijafanya kazi. Wao wanahesabu hela yao. Unafaidika na nini?
Kwamba mwenyekiti awafuatilie watu wa TARURA kuhusiana na kodi ya mara kwanza ambayo wamepanga, kweli ilikuwa ni kubwa. Lakini baada ya kukaa kikao cha kwanza, cha pili, cha tatu, mwenyekiti akatoa juhudi zake kushughulikia hili swala. Kweli mpaka kikao cha leo cha pili ndio kuitwa, ameitwa kule na barua, akaenda kuitika wito, amepewa wale tuletea leo. Mimi naona kwa kanuni ambayo imeletwa sasa hivi na ile ambayo tulikuwa tunalipia sisi mwanzo, naona ina tofauti. Sema isipokuwa tunashindwa kwa waelewa tu. Sababu 500 ambayo imeletwa sasa hivi ndio ile ile mara kwanza ambayo tulikuwa tunailipia. 1000 kwenye hizi gari kubwa ndio ile ile ambayo tulikuwa tunailipia. Sasa mimi siona bado tofauti uko wapi. Kwa mimi naona kwa hili bado TARURA wako sawa tu.
Machinga wamejaa barabarani, sawa?
Jamani tusikilizane.
Machinga wamejaa barabarani.
Jamani tusikilizane.
Mwenye parking anasema parking yangu nailipia kwa mwezi. Tutapaki wapi?
Jamani tusikilizane.
Tutashusha mzigo wapi?
Jamani tusikilizane.
Hiyo ni hamna bwana, mtusonee bwana kwa sababu nani?
Jamani tusikilizane.
Unafika sehemu kwenye duka, mwenye duka anakuambia mimi ni parking yangu nailipia kwa mwezi. Hauruhusiwi kupaki. Alafu kule gari ulipopaki mstari umeukanyaga huko nje, gari iko ndani au iko nje. Unastukia umeshapigwa fine. Hiyo fine umeongelea ofisini shilingi ngapi? Je, wanasubiria shilingi ngapi? Ili egesho kwamba magari yako mengi barabarani, makubwa magari yako barabarani. Alafu machinga umejaa barabarani, parking hamna. Utashushia wapi mzigo? Unapakia mzigo, kanto utashushia dakika 5. Inawezekana kweli? Nimeongelea kwamba kanto unashia dakika 5 imekuwa hata piga hauwezi. Sasa ukipigwa faini umeongelea faini shilingi ngapi? Tuielewe na yenyewe faini. Je, wanasubiria? Je, wanatusubiria au unaambia kwamba usipaki hapa hamna nafasi? Kwa sababu unategeshea, unapaki unapigwa faini shilingi 50,000. Umeelewa? Tipu yenyewe ni shilingi 30,000 au 25. Umeiona kwamba inafaa hiyo? Inakuja.
Faini ya hao watu shilingi 50,000. Tahadhari sasa kwa madereva wangu. Unapokuwa umepaki tofauti, kaa kwenye steering. Usishuke ndani ya gari. Na wakati huo uko ndani ya gari, maelekezo ni kwamba inatakiwa uwashe hazard. Yaani maana yake double indicator. Indicator zote nne kwa pamoja zipige kwa pamoja. Nisikilizeni kwa makini. Nisikilizeni kwa makini, nisikilizeni. Unapokuwa umeona umepaki eneo sio sahihi, inakupaswa kukaa kwenye steering, watateremsha. Ukiwa kwenye steering, umewasha double hazard, hakuna atakaye kupiga chini.
Paki dakika 5 kama sehemu unapakia mzigo, unawasha double hazard dakika 10, dakika 5 unapakia. Jana walikuja.
Zimepita.
Sikiliza.
Mfano kama mimi mwenyekiti wa Rwagasore. Rwagasore pale sisi tuna tatizo moja. Parking zimenunuliwa. Sisi zote. Yaani hakuna hata sehemu ya kuegesha gari lako. Ili kama sisi tutalifanyaje? Ukiweka gari lako hapa, wanakuambia hapo wamenunua parking. Kuanzia mwanzo Dubai mpaka Mwanza Huduma mpaka kule chini. Yaani sisi hatuna egesho pale. Ili tulifanyeje? Naomba utusaidie.
Kuna maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya maegesho. Kama Nata hapa tumepangiwa halali. Pale Rwagasore mmejiegesha, sio eneo parking ya biashara, ile eneo la wafanyabiashara. Njoo Nata hapa, eneo ya parking ipo, mwenye duka wakikuja kukodi utaenda pale Rwagasore utapakia na kurudi hapa. Kimfano kuna eneo lililopangwa kama Mwanza Huduma hamna kijiwe, ila tunajiegesha tu. Tofauti ya sehemu ya kujiegesha na sehemu iliyopangwa.
Kwa kweli swala la TARURA tumefanya nao mara kwa mara vikao na hatima yake tumepata mwafaka. Mwanzoni nilikuwa akitaka 7,000, ikaonekana 7,000 hatuwezi kulipa kwa sababu pesa ni nyingi. Tumefanya vikao takriban vikao vitano bila mafanikio ya mwafaka. Lakini kikao cha mwisho cha tarehe 21 tumepata mwafaka. Tumekubaliana na bei imepunguzwa.
Mwanzoni kabisa tulikuwa tukilipa shilingi 1000 kwa maegesho, na waliporudi kwa system mpya walianza na bei ya juu. Tumewaomba tukakubaliana, bei imeshuka mpaka shilingi 1000 kwa kila siku, na ukienda kulipa kwa mwezi kuna punguzo limefanyika. Kwa mwezi utalipa kwa kenta shilingi 24,280 na kwa pickup utalipa shilingi 15,000. Kwa mimi naona bei walioiweka sasa hivi iko sawa, na tayari ombi letu la stika wameshatukubalia kwamba watatengeneza stika. Atakayetaka kulipa kwa miezi 6 atapewa stika, atakayelipa kwa mwaka atapewa stika. Kwa bei yao iko sawa sawa, na hivi sasa tunakwenda kutekeleza ulipaji kuanzia Jumatatu wiki inayoanza.
Subscribe MCL Digital.